Uhali gani mtazamaji wa TBC popote unavyoitazama runinga yako ya taifa, karibu sana katika kipindi maalum. Tunaangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza taifa la Tanzania. Nini ambacho kimefanyika? Wananchi wanasemaje? Taasisi mbalimbali za umma na binafsi wanasemaje juu ya kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake? Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Leo nimebisha hodi hapa ni Chamwino. Tunaangazia kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Dodoma na jinsi ambavyo wanasogeza huduma kwa wananchi. Tutazungumza mengi kufahamu kazi kubwa ambazo zinafanywa na zimamoto na jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inavyowezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufanya kazi zake kwa weledi. Hapa ninaye kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Julishaeli Mfinanga. Yeye atatufahamisha kazi kubwa ambayo inafanyika katika mkoa wa Dodoma hususan ya jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji. Kamanda, habari za wakati huu na karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza pengine nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma.
Karibu sana Mfinanga, utufahamishe kazi kubwa ambayo inafanywa hususan hapa tuko eneo la Chamwino, tunaona kuna kituo kinajengwa hapa. Nini hususan mahususi yake ya ujenzi wa hichi kituo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama unavyojionea hapa, hiki ni kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kinajengwa, na hii hasa ni kwa ajili ya kusogeza huduma karibu na wananchi. Lengo kubwa ndio hilo hasa, pamoja na mambo mengine yote, lakini kusogeza huduma karibu na wananchi. Kama unavyoelewa jiografia ya mkoa wa Dodoma nayo ni pana na inaenda ikibadilika siku hadi siku. Kwa hiyo kutoa huduma pale mjini katikati pale tuliko eneo la Sido pale kuja mpaka huku Chamwino kidogo ni parefu. Kwa hiyo serikali ikaona ni vema kusogeza huduma karibu na wananchi.
Pengine hali ilikuwaje kabla na hivi sasa, ni kwa nini mkaamua sasa kwamba Dodoma lazima msogeze hivi vituo viwe vingi zaidi?
Ndugu mtangazaji, mwenyewe ni shahidi kwamba sasa hivi tukiongea habari ya Dodoma tunaongea habari ya jiji la Dodoma. Hatuongee tena habari ya mkoa wa Dodoma. Lakini sio tu tunaongea habari ya jiji la Dodoma, tunaongea habari ya makao makuu ya nchi. Kwa maana hiyo kulikuwa na kila sababu kabisa ya kusogeza hizi huduma karibu na wananchi, lakini sio tu kusogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia hata mji umekuwa. Lilikuwa ikiitwa ni mkoa wa Dodoma, sasa hivi ni jiji la Dodoma. Jiji lina mambo mengi. Wananchi kwa sasa hivi ni wengi tukilinganisha na waliokuwepo kipindi hicho, lakini pia miundombinu imebadilika, lakini pia ujenzi, lakini pia tunaenda kuwa na viwanda vingi. Kwa hiyo vyote hivi vitahitaji huduma yetu ya zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kusogeza huduma karibu.
Hali kwa sasa katika mkoa wa Dodoma ikoje katika utendekazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji?
Hali ya vitendea kazi kwa mkoa wa Dodoma ni ya wastani, sio mbaya sana, kwa sababu tumekuwa tukiweza kushiriki kwenye matukio yote kwa kutumia vifaa tulivyo navyo. Hata kama sio vya kisasa sana kama tunavyofikiria, lakini tulivyo navyo bado vinafanya kazi. Bado tunaweza kuhudumia wananchi wetu kwa kiwango ambacho ni cha kuridhisha.
Umfahamishe sasa mtazamaji, hapa tupo kwenye hili jengo na bado pana majengo mengine hapa. Nini kazi hususan zitakazokuwa zinafanyika hapa baada ya kukamilika kwa ujenzi huu?
Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo hiki zitafanyika kazi zote za kizimamoto. Kwa mfano, kitakuwa ni kituo cha daraja la kwanza hiki. Kituo cha daraja la kwanza kina shughuli nyingi. Hapa patakuwa na magari yale ya kuzima moto na kuokoa, lakini kutakuwa na shughuli za kiutawala, kutakuwa na shughuli mbalimbali zinaendelea hapa za kizimamoto.
Ni mwaka mmoja sasa wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Ni kipi ambacho wewe kama kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoa wa Dodoma unajivunia, unasema hakika Rais Samia Suluhu Hassan anatuvusha katika kazi zetu za siku kwa siku?
Ndugu mtangazaji, haya yote unayoyaona ni matunda au ni matokeo ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Haya ndio matunda tunayoyaona ya mwaka mmoja wao kuwa madarakani. Ni mambo mengi sana amefanya kwenye jeshi letu, hususan kutupatia kituo kikubwa kama hiki ambapo kitakapokamilika kitakuwa ni kituo cha daraja la kwanza kwa hapa Dodoma. Kitakuwa ni kituo hata kwa muonekano ndicho kinachoonekana ni kituo kizuri kuliko vyote vilivyotangulia kujengwa hapa mkoa wa Dodoma.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unajiunga na runinga yako ya taifa, hiki ni kipindi maalum. Tunaangazia kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, hususan katika ujenzi wa miundombinu itakayorahisisha huduma kwa wananchi. Hapa unayoiona hapa ni kituo maalum ambacho kinajengwa hivi sasa cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hapa ni Chamwino, ambapo ni sehemu ya vituo ambavyo vinajengwa na jeshi hili chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ili kusogeza huduma ya uokoaji na zimamoto kwa wananchi. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, nitakupitisha katika miradi mbalimbali ya serikali pamoja na kazi ambazo zinafanywa na wananchi mmoja mmoja. Tutasikiliza wananchi hususan wa mikoa mbalimbali jinsi ambavyo wanasimulia kazi kubwa ambazo zimefanywa na serikali hii ya awamu ya sita katika kuwaletea maendeleo. Tafadhali, bado tungali leo katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Tutapita katika maeneo mbalimbali ambayo kazi kubwa imefanyika. Usichoke, tafadhali twende pamoja. Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unajiunga na runinga yako ya taifa, bado tupo katika kipindi maalum kuangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake katika uongozi, mambo makubwa ambayo yanafanyika katika kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linazidi kustawi katika maendeleo. Bado ningali katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuangazia kazi mbalimbali ambazo zinafanyika katika mkoa wa Dodoma katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa ni Kikombo katika wilaya ya Chamwino, na bado ninaye kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Kamanda Mfinanga. Karibu tena hapa Kikombo na tueleze kazi hii kubwa inayoendelea hivi sasa.
Naitwa kamishina msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Hapa tuko eneo la Kikombo, eneo ambako yanajengwa makazi ya maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma.
Ndio, tangu mmekuwa jeshi rasmi mlikuwa hamjawahi kubahatika kuwa na hizi?
Kwa kweli moja ya mambo ambayo tunajivunia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, tunajivunia sana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa na makazi, kuwa na sehemu ambako askari wetu na maafisa wetu watakuwa wanaishi vizuri kama ilivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa Kikombo, Dodoma.
Hii unadhani itawaletea ninyi tija kiasi gani? Mlikuwa mnakwama kiasi gani kutekeleza majukumu yenu kutokana na kupanga uraiani?
Ndugu mtangazaji, tulikuwa tunakwama sana kwa sababu kama wanavyofahamu hili ni jeshi. Jeshi linaenda kwa oda, jeshi linaenda kwa amri. Ni wakati wowote tutakapoitwa tunatakiwa tupatikane tena kwa wakati. Kwa hiyo kutafuta mtu mmoja mmoja huko aliko inachukua muda na pengine hata pengine isilete ufanisi kwenye kazi ambayo ilikusudiwa au kwenye tukio ambalo lilikusudiwa waende wakaokoe. Lakini askari na maafisa watakapokuwa wanapatikana sehemu moja, ni dhahiri kabisa kwamba kutakuwa panapatikana ule wepesi wa kuwapata, lakini hata ufanisi wa kazi. Ukihitaji kwamba leo hii kuna changamoto imetokea, kuna swala limetokea, kuna moto mkubwa umetokea ambao unahitaji nguvu kubwa tukilinganisha na nguvu ambayo ilikuwepo kituoni, ni rahisi kuwapata askari hapa. Lakini ukiona kwamba hapa kuna tatizo la maokozi limetokea, ni janga kubwa, kwa hiyo nahitaji kupata askari wengi kwa haraka. Unawapata wapi? Ni mara moja unawapata kwa pamoja, kwa sababu tayari unajua kwamba ni wapi wanaishi, ni wapi wanakaa wote kwa pamoja.
Huu ni mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa ujenzi bado unaendelea. Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais juu ya kuhakikisha kwamba mnafaidika na ujenzi ambao umeanza hivi sasa?
Kwanza, jambo la kwanza tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona na sisi, kutuwekea taratibu au kutoa maelekezo kwamba na sisi tupate makazi ya maafisa na askari. Hilo la kwanza kabisa, kutoa shukrani kwanza. Lakini pia tunaamini kwamba kwa hivi ambavyo tumeanza itakuwa ni mwendelezo. Hapa ujenzi unaendelea na taratibu zinaendelea za kuona kwamba ujenzi unakamilika, lakini haya yote yanasukumwa na serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba itafika mahali vile ambavyo ilikusudiwa kufanyika itafanyika.
Na wewe ndio kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Pengine majengo haya unadhani yanaweza jengo moja likachukua familia ngapi?
Kwanza kwa majengo haya ambayo yamefikia level ya juu, lakini pia kuna majengo mawili yako katika level ya msingi na jengo moja kwa mujibu wa ramani yake. Kwa hiyo jumla kwa majengo yote 8 yatakapokamilika yataweza kuaccommodate maafisa na askari ya familia 80.
Mtazamaji wa TBC1, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma Julishaeli Mfinanga akifafanua juu ya ujenzi wa makazi ya askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, makazi ambayo yanajengwa eneo la Kikombo nje kidogo ya jiji la Dodoma, lakini hapa ndipo ambapo patatoa fursa kwa maaskari hawa kuweza kupata makazi ya kuweza kuwezesha wao kufanya shughuli zao kwa weledi. Bado TBC itakuletea vipindi mfululizo juu ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan na kazi ambazo zimefanyika na nini ambacho wananchi wanatarajia kutoka kwake. Mimi ni Godfrey Mbuya, piga picha ni Amina Hamis na mwongozaji wa kipindi hapa ni Godliver Yanga. Bado tungali katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Mtazamaji wa TBC1, bado tunaangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza taifa la Tanzania na mafanikio ambayo yanapatikana katika sekta mbalimbali za kuwaletea wananchi tija. Mimi ni Godfrey Mbuya, bado leo tupo katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma tukiangazia jitihada kubwa ambazo zinafanyika ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Na hapa ni eneo la Nzuguni, hapa kinajengwa kituo ambacho kitasaidia kazi za uokoaji pamoja na uzimaji wa moto ziweze kufanyika katika maeneo ambayo yanazunguka jiji la Dodoma. Bado nipo na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Kamanda Mfinanga, tufahamishe kuhusu ujenzi wa kituo hiki cha Nzuguni. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Ni kweli kabisa hapa tulipo tuko kituo cha Nzuguni ambacho ni kituo kinajengwa, kituo cha zimamoto na uokoaji ambacho kitasaidia sana kutoa huduma za kizimamoto kwa eneo hili la Nzuguni, lakini na maeneo mengine ya jirani.
Ndio, tumeona Jeshi la Zimamoto, tumetembelea maeneo mbalimbali, mnajenga majengo. Vipi kuhusu upande wa vifaa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa vifaa nako tunafuatia, lakini sisi kwa huduma za zimamoto na uokoaji kwanza tunaanza na majengo, lakini pia vifaa vinafuatia. Lakini pia tumesogea mbele zaidi, hata maeneo ambayo bado hatujaanza kujenga, kwa mfano kwenye wilaya zetu hatujaanza na majengo. Tumeanza kwanza kupeleka askari wetu kule wilayani ili wakatoe huduma ya elimu pamoja na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, tukiwa tunaamini kwamba wananchi wengi wakishakuwa na uelewa, wakishakuwa na elimu ya kutosha kwamba nini wakifanye majanga ya moto yasitokee, au hata kama janga la moto likitokea afanye nini ili aweze kuliwahi likiwa katika hatua za awali lisilete madhara makubwa sana. Lakini kwa maeneo ambayo tunaona kwamba haya yanafaa kujenga kituo, kwa mfano sasa tulikuwa tunaongea habari ya mkoa wa Dodoma. Sasa hivi sio mkoa wa Dodoma tena, ni jiji la Dodoma, na ni jiji ambalo limebeba taswira ya nchi, ndio makao makuu ya nchi yaliko. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa hili eneo la Nzuguni linafaa na lina sifa ya kuwa na kituo cha zimamoto na uokoaji, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi zaidi.
Tumeona mara nyingi matukio ya moto yanapojitokeza mnapata changamoto ya kuweza kuwafikia wananchi.
Unadhani kwa sasa hivi, kwa sababu Dodoma ndio inajengeka sana, wananchi wanapaswa kuzingatia nini?
Ndugu mtangazaji, ni kweli jambo la kwanza umeongelea habari ya sisi kupata shida kwa kufikisha huduma yetu kwa jamii. Ni kweli, na umesema kwamba wananchi wafanye nini. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, cha kufanya ni kama hivi ambavyo tunasogeza huduma kwa wananchi, lakini kunatokea vikwazo vya kuwafikia kwa karibu. Kwanza, wananchi wetu wanachopaswa kufanya kwanza ni kuzingatia ujenzi unaokidhi viwango, nikiwa namaanisha kwamba wazingatie kufanya ujenzi kwa kufata mji ulivyopangwa. Tukifata jinsi mji ulivyopangwa, tutajikuta kwamba tunapata mitaa, tunapata barabara ambazo zinapitika vizuri kwa ajili ya sisi zimamoto na uokoaji kuweza kufikisha huduma sehemu itakakohitajika. Lakini pia wananchi bado wana cha kufanya. Huu ujenzi unapofanyika, wanapofanya ujenzi maeneo mbalimbali huko, wakumbuke kushirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeingia kwenye eneo ambalo kama sheria inavyotuelekeza kwamba ramani zote za majengo yanayojengwa zipite Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kusomwa na kutolewa ushauri mbalimbali wa kitaalamu kwamba kwa jengo kama hili anatakiwa afunge vifaa gani, kwa jengo kama hili kwa marefu yake na mapana yake na linavyoonekana na kwa matumizi yake anatakiwa afunge mifumo gani ya kugundua moto au ya kuzima moto. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wananchi wetu wanatakiwa wazingatie, na sio wananchi tu. Hii tunajaribu kukumbusha hata taasisi zetu, idara zetu mbalimbali wanapofanya ujenzi wakumbuke sana kuleta ramani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa vituo vya mikoani. Kwa walioko Dodoma wataleta kwa kamanda wa zimamoto mkoa wa Dodoma, kwa mikoa mingine, mikoa yote na makamanda wa zimamoto wa mikoa wapeleke ramani zile kule ili zisomwe na kutolewa ushauri wa kitaalamu. Lakini pia nini cha kufanya kingine? Swala la elimu. Elimu ni swala mtambuka. Kuna wakati mwingine tunatoa elimu lakini tunaona kama vile elimu hii hainisaidii. Anaona kwamba kwa sababu alijawahi kumfikia kwa muda ule, anaona kama kwake ile elimu sio kitu, lakini kumbe ile elimu ingemsaidia sana siku ya janga, pengine angekumbuka kwamba wataalamu waliniambia nifanye nini, wataalamu walisema nini kuhusiana na mambo kama haya.
Mwaka mmoja sasa wa serikali ya awamu ya sita madarakani, wewe ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, utamwambia nini kuhusiana na nafasi yako katika mkoa huu, katika jiji hili la Dodoma, lakini vile vile nafasi yako katika kusaidia kazi ziweze kufanikiwa zaidi?
Kwanza jambo la kwanza ndugu mtangazaji, nikushukuru sana kwa swali hilo. Kama unavyojionea hapa, kwa miaka yote hatukuwahi kuwa na vituo kama hivi vinajengwa kwa kasi hivi. Lakini pia kwa miaka yote hatukuwahi kuwa na nyumba za watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini kwa miaka hii, kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, leo hii tunaongea habari tuna vituo kama hivi vinajengwa. Tuna makazi ya maafisa na askari wa zimamoto yanajengwa. Lakini bado kuna mipango mingi iko mbele yetu ya vitendea kazi. Hayo yote yanafanyika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia tunaendelea kumshukuru Kamishna Jenerali wetu, Kamishna Jenerali Masunga, kwa jinsi ambavyo anatupa maelekezo na sisi tunayapokea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jeshi linasonga mbele.
Kwa kumalizia, kwa mtazamaji ambaye anakufuatilia, inapotokea tatizo la moto, namna gani ambavyo unaweza kuwasiliana na Jeshi la Zimamoto kwa haraka? Na hii inazungumza wananchi wote waweze kukusikia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Likitokea janga la moto au janga lolote ambalo linahitaji msaada au huduma ya zimamoto na uokoaji, liwe ni la moto, liwe ni la maokozi ya kwenye maji, ajali za barabarani na maokozi mengineyo yote, watupigie kwa kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Tunapatikana kwa namba hii ya dharura 114. Hii namba ni bure kabisa, haitumii gharama zozote, ili waweze kutupata Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuweze kutoa msaada stahiki unaostahili.
Mtazamaji wa TBC1, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Kamanda Mfinanga, akizungumza vyema kuhusiana na mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo inatekeleza majukumu yake katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma mbalimbali, na leo umeweza kusikia katika nafasi hii ya zimamoto katika mkoa huu wa Dodoma.
Mimi naitwa Bwana Ahmed Kimaro, ni mkazi wa Nzuguni area E. Kwa hiyo kwanza kikubwa ni shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La tatu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwendelezo wa kuendeleza mji wetu wa Dodoma. Hilo ni jambo kubwa, kwa hiyo tunamshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu ampe nguvu na uwezo wa kuweza kuendeleza mji wetu wa Dodoma. Hilo ndilo la kwanza. La pili, tunaona maendeleo makubwa kama vile kituo cha zimamoto. Kwa kweli hata sisi tuna miji tumeshajenga, tunaweza kupata athari labda ya moto. Tungekuwa tunakimbilia wapi sasa? Lakini tunafanya shukurani kwa kituo hichi, kitaweza kutusaidia pindi tutakapopata tatizo hilo.
Unawaambia nini wakazi wengine wa Dodoma juu ya imani yao kwa serikali na hususan mama sasa Mheshimiwa Rais ametimiza mwaka mmoja?
Cha muhimu ni kama vile mama anakavyosema, kazi iendelee. Na cha muhimu tuendelee kufanya kazi na kazi iendelee, maanake kuendelea kwa kazi ndio maendeleo ya nchi.
Jina langu naitwa Gabaseki Rusato, nimetoka Musoma, niko Dodoma, Nzuguni A. Ninashukuru sana kutuletea huduma ya zimamoto. Hata tukipata shida, huduma itakuwa karibu. Kwa hiyo nashukuruni sana serikali kwa kutuletea.
Bado TBC tutakuletea vipindi mfululizo juu ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo inaleta tija na inaleta nafasi nzuri na ahueni kwa wananchi wa Tanzania. Mimi naitwa Godfrey Mbuya kutoka eneo la Nzuguni katika jiji la Dodoma. Tafadhali piga picha hapa ni Amina Hamis na mwongozaji wa kipindi ni Godliver Yanga. Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka TBC penye ukweli na uhakika.